Kwa sababu Mungu anapokupa neema fulani, anapokupa neema fulani, kile kitu anahitaji ukilinde. Ndio maana akasema kwenye Yohana 15:17 kama sikosei, akasema siombi uwatoe kwenye ulimwengu, ila ninachoomba uwalinde. Umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu kwenye ulimwengu tunaoishi hakuna mahali ambapo hapana vita. Hakuna mahali ambapo hapana nini? Hapana vita. Hapa amesimama bwana harusi, hapa amesimama nani? Bibi harusi. Si ndivyo? Alafu tunaimba wanameremeta, wanameremeta. Kuna mtu anatamani bibi harusi adondoke afe, yeye aolewe. Mungu wangu yeye. Sijui kama unanielewa vizuri. Sijui kama unanielewa vizuri. Okay, ngoja nifanye kitu kimoja. Njoo mtoto, njoo. Wewe unatamani kuwa nani?
Mwanasayansi.
Natamani kuwa mwanasayansi. Aya, kaa hapa. Nitatafuta. Njoo. Wewe unatamani kuwa nani? Unatamani kuwa nani?
Daktari.
Daktari. Wewe?
Engineer.
Engineer. Wewe?
Mwanasheria.
Mwanasheria. Mwingine? Ana? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho nakitafuta hapa hajakitaja bado.
Nataka kuwa daktari.
Kuna kitu katika Tanzania unataka kuwa nani?
Rais. Rais.
Okay. Hicho ndio nilichokuwa nakitafuta. Sawa sawa eh? Ndicho nilikuwa nakifanyaje? Huyu mtoto ana miaka mingapi? Una miaka mingapi? 10 na anatamani kuwa nani? Anatamani kuwa nani? Kuna marais wangapi Tanzania? Eh? Yaani tunapoishi hapa kuna marais wangapi hapa? Mo? Lakini hapa Bariadi kuna mtu anataka nini? Pale Maswa, Busega. Sijui kama unanielewa watoto wa Mungu. Anatamani kuwa nani? Lakini position ni hii. Sasa wewe rais unajisikiaje? Unafikiri kwamba wengine hawawezi, wewe ndio unaweza? Hivi hichi kitu kinaeleweka? Piga mahesabu. Wewe labda ni engineer. Kuna maengineer wangapi hapa Tanzania? Eh? Na wana CV bora kuliko nani? Na hawako wapi? Kazini. Na kumbuka anapokitazama cheo chako na yeye anatamani awe hapo. Sasa kama mpaka watoto wadogo wanatamani nafasi zetu, tuko salama hatuko salama? Eh? Tuko salama? Wewe kamata watoto hapa ulizo unataka kuwa nani, anakuambia mkuu wa jimbo, na mkuu wa jimbo ndo mimi, niko salama. Sasa hebu piga mahesabu, kama watoto nao wanataka, kuna wachungaji wangapi kwenye hii diocese? Kuna nafasi ngapi za ukuu wa jimbo kwenye hii diocese? Eh? Eh? Nikifa anakuwepo hawepo mtu? Na wanaweza. Nilichokuwa nataka nikwambie ni nini mpendwa? Tuko mahali ambapo tunahitaji ulinzi wa Mungu kuliko ambavyo tunafikiria. Sasa watu wengi, narudi kwenye hoja sasa. Watu wengi wamefikiri kwamba kama Mungu ameniita kuwa mchungaji Prosper, si ndivyo? Niombe nisiombe nitakuwa mchungaji. Unajidanganya. Sasa baada ya watu kujisahau kwenye nafasi wakaondolewa. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanatakiwa wafike kwenye ngazi fulani za kitaifa, lakini wakajisahau wakapigika. Bwana asifiwe. Kanisa, simenielewa kitu ambacho namaanisha? Simenielewa kitu ambacho namaanisha? Haijalishi kwamba kitu tulikipata kwenye maombi basi kitadumu milele. Umenielewa? Kitu kudumu inategemeana na nguvu unayoitumia kukifanya kidumu. Ndio maana Biblia inasema kipawa ni kitu cha thamani kwake yeye aliye nacho. Mithali 17:8. Na kila kigeukapo hufanikiwa. Kipawa ni kitu cha thamani. Nikauliza swali, ni nani ambaye Anaweza akapata almasi pale Mwadui, akaja nyumbani kwake akajifungia ndani, almasi akaiacha nje. Nyosha mkono kama upo hapo. Umenielewa? 10,000 tu uachi nje. Sio nje, chumbani kwako 10,000 weke mezani, unamwogopa mke atabeba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaelewana pendo? Sasa kama 10,000 tunailinda kwa spidi zote. Hii unasema wewe. Yaani akisogelea mfuko tu. Ngoja kwanza nitoe kwanza ndo ukafue. Nini? Unalinda vya kwako. Bwana asifiwe. Sasa mbona tunapuuza hizo nafasi tulizo nazo? Mbona hatuombei? Ila mimi najua na narudia kusema, ukiona mtu hajali maombi, kuna kitu ambacho kinamlinda hapa mjini. Umenielewa? Umenielewa? Hakunaga neutral. Mgeukie mwenzako mwambie hakunaga neutral. Mwambie kama huombi unaloga. Mwambie ukweli, kwa nini umwache? Mwambie kama huombi unaloga wewe. Mwambie tena kama huombi unaloga. Ndio. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama haombi analoga. Mimi nimejifunza Biblia na nimejaribu kuitazama kwa jicho la tofauti. Kama mnakumbuka siku za nyuma tulisoma habari za marafiki wawili. Mmoja anaitwa Ahabu, mwingine anaitwa nani? Yehosha. Mfalme wa Israeli pamoja na mfalme wa nani? Wa wapi? Wa Yuda, si ndivyo? Maandiko yanasema hawa jamaa walikuwa marafiki, Ahabu pamoja na Yehoshafati. Vikatokea vita, vilivyotokea vita, Ahabu akamwambia Yehoshafati, naomba nisindikize. Yehoshafati akamwambia sawa, nitakusindikiza, lakini tumuulize nabii wa Mungu. Unajua Baali kitu alichokifanya nani? Ahabu kitu alichokifanya, akaenda akatafuta manabii 400 feki. Manabii wangapi? Manabii wangapi? 400 nini? Huyu Yehoshafati anafikiri yuko pamoja na nani? Moyoni mwake ikaingia taarifa kwamba usiende kwenye hivyo vita. Lakini kwa sababu kashasimamishia watu 400 akaamua kwenda. Kumbe lile lijamaa lilishaelekezwa na mganga wa kienyeji. Mungu wangu. Hivi mmesha kusoma hiyo story? Mmeshaisoma, si ndivyo? Mmeshaisoma? Okay. Kumbe ameelekezwa akaambiwa ukienda kule badilisha mavazi ya mfalme, vaa mavazi ya kawaida. Walipofika vitani, Ahabu akabadilisha mavazi, alafu akamwambia Yehoshafati baki na mavazi. Vita vilikuwa havimuhusu Yehoshafati. Alafu maandiko yanasema mfalme wa Shamu alisema msiue mtu yoyote bali mumuue mfalme wa nani? Wa Israeli. Mfalme wa Israeli kabadilisha mavazi. Nikawauliza swali moja. Tunaweza tukatembea pamoja hapa, si ndivyo? Nakwambia twende kwenye sherehe. Na wewe kwa sababu unapenda kula ukasema twende. Sasa mwenzako kumbe limeshachanjiwa, lina mihirizi mpaka ya mwaka 74 humo ndani, si ndivyo? Unafika kwenye sherehe, mnakaribishwa kwenye sherehe, mnapiga msosi, unajua unapiga, unashangaa nyama imekuwa matumboni mpaka leo unalia ulcers. Mwenzako anadunda. Kumbe umefeli maelekezo. Nani ananielewa katika jina la Yesu? Nani ananielewa katika jina la Yesu? Ninachokufundisha ni nini? Acha maisha ya kuiga. Acha maisha ya kufanyaje? Maisha ya kufanyaje? Ya kuiga. Tunapotembea hivi tunatembea pamoja, ila tunayowaza ni tofauti. Tunatembea pamoja, ila tunayoyawaza ni tofauti. Ndio maana hawa watoto ni marafiki, lakini kuna mmoja anawaza udaktari na mwingine anawaza nini? Lakini wanasoma masomo ila wanachowaza. Mbona unajidai kwamba mnawaza kitu kimoja na rafiki yako? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, najua mmenielewa sasa. Mmenielewa? Si mmenielewa? Ninachotaka ni kwamba Mungu akupe neema ya kujilinda kwa gharama yoyote mahali ambapo Mungu amekukabidhi. Sio kwa kuloga, kwa kuomba na kukaa kwenye nafasi, na Mungu hawezi kukuacha katika jina la Yesu. Si ndio? Wanataka kukutoa, inatakiwa itume nguvu ya ziada. Kila anayekuja anasema.
Pale hatuwezi kutoboa. Na Biblia inasema hapana uganga wala uchawi juu ya Israeli, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, natamani Mungu awape neema ya kuwa na kiburi, sio kiburi cha uzima, kiburi kwa sababu ya Mungu na msimamo kwa sababu ya Mungu. Amen. Haya. Sasa tulipoendelea pale, nikasema baada ya Eliya kwenda kwenye kile kijito, maandiko yanasema kile kijito kilikuja kukauka. Kilikuja kufanyaje? Kilikuja na kunguru wakaacha kuleta mikate. Nikasema hivi, haijalishi kwamba ili jambo Mungu amekupa, kuna wakati wanaweza wakakuhamisha. Umenielewa? Maana yake ni kwamba nilipoteuliwa kuwa mkuu wa jimbo, niliambiwa utakuwa mkuu wa jimbo la wapi? La Bariadi. Lakini kuna saa itafika lazima niondoke Bariadi. Na nikiondoka Bariadi yaweza nikaenda kuwa mkuu wa jimbo au nisiwe mkuu wa jimbo. Umenielewa? Umenielewa? Maana ninaweza nikapelekwa nikawa mchungaji wa usharika. Sasa maandiko anasema hata kama ukirudishwa kuwa mchungaji wa usharika, endapo ni Bwana ameamua jambo hilo, hilo jambo ni jema. Umenielewa? Hilo jambo ni kwa sababu kila msimu kwenye maisha una upako wa kwake. Sawa sawa. Na haimaanishi kwamba unaweza ukafanikiwa ukiwa mkuu wa jimbo tu. Unaweza ukawa mchungaji wa usharika ukafanikiwa zaidi ya mkuu wa jimbo. Inategemeana na umekaa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, mnanielewa vizuri? Mnanielewa ninachokisema? Kwa sababu hoja kubwa tuliyoiona ni kwamba Eliya anajiuliza ndani yake, ikiwa ni Mungu umenipa kukaa kando ya kijito cha Kerithi, Bwana ulishindwa kuendelea kuwatuma malaika kunisaidia? Hili swali linawaumiza watu wengi sana. Nisikilize, haimaanishi kwamba ukifungua biashara hautafilisika. Sio kufilisika kote ni uchawi, umelogwa. Geukia jirani yako mwambie kuna vitu vingine vinakuwa ni vigumu, lakini haimaanishi kwamba umelogwa. Umenielewa? Ni rahisi sana watu wengi kuconnect mambo magumu na uchawi. Eliya wakati mkate kunguru anairisha kuleta mkate na kijito kimekauka, hawezi kusema kuna watu wameniendea kwa mganga hapa. Hawezi kusema kuna watu wameniendea kwa mganga. Watu wameniendea kwa nani? Kumbe sio kaendewa kwa mganga. Kuna majira ambayo yanapita kwenye maisha. Na ndio maana baada ya pale Mungu akamwambia Eliya, sasa toka wewe nenda kwenye nchi fulani, nimemwandaa mama mjane akulishe huko. Umeelewa? Sasa Biblia inasema alipofika kwa mama mjane, jambo la kwanza alimkuta mama mjane anaokota kuni. Alipomwona akiokota kuni, maandiko anasema Eliya akamwambia, ninaomba tafadhali niletee maji. Yule mama akamletea nini? Alafu baadaye akamwambia, ninaomba tafadhali niletee kipande cha mkate. Mama akatoa taarifa mbaya. Akamwambia, mkate uliobaki hakika ni unga. Yaani hakuna mkate, ila umebaki unga kidogo ili mimi na mwanangu tukale tukafe. Sio kwamba utatutosha na Eliya, mimi na mwanangu tukale tukafe. Hakuna taarifa mbaya duniani kama hiyo. Mwambie mwenzako hakuna taarifa mbaya duniani kama hiyo. Okay, sasa swali langu la leo, unazikabilije taarifa mbaya kwenye maisha yako? Mwambie mwenzako, mchungaji anasema unakabilije taarifa mbaya kwenye maisha yako? Yeah. Taarifa mbaya unaikabilije? Maana watu wengi kwenye kukabili taarifa mbaya ndipo ambapo wamekwama. Taarifa mbaya unaikabilije kwenye maisha yako? Taarifa ya kuambiwa Prosper, kuanzia leo wewe sio mkuu wa jimbo, nenda kule Busega kwenye usharika A ukawe mchungaji pale. Unakabilije hiyo taarifa?
Watu wengi wameshindwa kukabili taarifa ya namna hii vizuri, na adui akapata nafasi ya kupanda vitu hapo. Kwa hiyo leo ninachokuombea ni kila pando la adui kwenye taarifa usiyoipenda Mungu akaing'oe. Oho, sijui kama unanielewa. Nimesema hivi, kila pando alilolipanda adui kwenye taarifa ambayo hukuwahi kuipenda, leo likaondolewe hilo pando. Umenielewa? Nazungumza na wanadamu, tunazungumza maisha. Kuna watu ambao walikuwa kwenye nafasi nzuri kikazi. Walipokuwa kwenye nafasi nzuri, wakapokea barua iliyowashusha vyeo vyao. Walipopokea ile barua iliyowashusha vyeo vyao, wengine walijiapiza, wakasema na utendaji wangu wa kazi utakuwa ni duni. Huyu mtu alipokuwa kwenye cheo kazini alikuwa anaingia saa 1 kamili asubuhi, lakini aliposhushwa cheo ili kuendana na ile taarifa, ameamua kwenda saa 4 kamili. Wapo hawapo? Okay. Huyu mtu sasa alikuwa anampenda mke au mume wake. Sasa akapokea taarifa mbaya, ikamwambia ya kwamba mume wako ana kimada. Sasa alipopokea ile taarifa mbaya alifanya nini? Muulize mwenzako, mimi sijui wala sielewi, ila ulipopokea taarifa umefanyaje? Watoto nyie tulieni, zile taarifa za matokeo endelee nazo. Bwana sifiwe. Hivi ninachokifundisha mnakielewa? Lakini ninachokifundisha mnakielewa? Hakuna mtu ambaye hajawahi kupokea taarifa mbaya. Umenielewa? Hakuna mtu ambaye hajawahi kupokea nini? Taarifa mbaya. Lakini sasa mimi nakuuliza, ulipoipokea ni nini ambacho ulikipanda? Kwa sababu utavuna ulicho, utavuna ulicho. Kanisa, mnanielewa? Unajua nakufundisha leo mpaka naona kama naenda mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwingine alipopokea taarifa akasema, hii nyumba hatutakula pilau. Yaani nimpikie mwanaume namna hii pilau mimi? Umenielewa? Au akatafuta kile kitu ambacho mke wake au mume wake anakipenda, akasema kwa sababu huwa anapenda hivi, mimi na change, sifanyi hivi. Sasa anachofikiria huyu mtu, anafikiri anatibu jeraha kwenye moyo. Biblia inasema watu hawa wametibu jeraha zao kijuujuu. Unakuta mtu yupo lakini hayupo. Umenisikia? Ni kweli hupiki pilau lakini umepona. Mwambie mwenzako hupiki pilau lakini umepona. Bwana asifiwe. Kuna watu wanatakiwa wapone humu, na msipopona kanisa halitakuwa na watu wenye akili. Unajua kuna watu akili zao zimekufa na matatizo. Mungu wangu wewe. Biblia inasema hivi, mitume wake, mimi ndo nakufundisha, kwa hiyo elewa hivyo hivyo. Mitume wa Yesu hawakuwahi kutegemea, japo Yesu aliwapa taarifa kidogo kidogo, ila hawakuwahi kutegemea kwamba Yesu atauawa. Unaniambia umesoma wapi? Kumbuka Petro alipokuwa mkali, Petro alikuwa kiongozi wa mitume kwa picha ya kawaida. Yesu kila akitoa taarifa ya kwamba mwana wa Adamu atasulubiwa, anamwambia hamna kitu kama hicho. Hicho hakipo Yesu. Hicho never. Mwambie mwenzako never. Umeelewa? Na ndio maana baada ya kukamatwa kwa Yesu, Petro kitu alichokifanya akakamata nini? Upanga. Akakata mtu. Nini anachokifanya? Anapambana kuzuia taarifa mbaya. Umeelewa? Sasa Biblia inasema baada ya Yesu kukamatwa, alafu jamaa akaona ndo nitolee, akaambiwa wewe si mmoja wapo yule bwana? Akasema hamna. Hamna. Umeelewa? Ni namna anavyokabili taarifa mbaya ambayo hajaitegemea. Anasema mimi hamna. Maandiko anasema baadaye akakumbuka. Sasa baada ya kukumbuka, Biblia inasemaje? Baada ya kukumbuka, Maandiko yanasema hivi, ndipo Yesu akasulubiwa, akauawa, akaenda zake, si ndivyo? Sasa kilichotokea, nenda kasome Yohana 21. Ndio tunaendelea na somo. Yohana 21. Yohana 21 inasema ili kuweza kukabili hii taarifa mbaya, wakakumbuka zamani. Umeelewa? Umeelewa? Eh? Eh? Yeah. Huyu mtu alikuwa na mpenzi. Alipokuwa na mpenzi akamwacha mpenzi wake akaenda kwa nani? Kwa mpenzi mwingine, si ndivyo? Alafu yule mpenzi mwingine akafanyaje? Akamwacha. Umeelewa? Ili kulinda taarifa mbaya anafanyaje? Anatafuta mwingine, anarudi alikotoka. Anarudi wapi? Anarudi wapi? Alipo? Alafu ukikutana naye anakupa ushuhuda sasa, mimi mwana mpotevu. Eti kwamba mwana mpotevu aliondoka kwa baba yake, si ndivyo? Akaenda akatapanya nini? Alafu baadaye akafanyaje? Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa? Kuna wana wapotevu wengi eh? Okay, tuachane na mwana mpotevu. Sawa sawa. Kwa hiyo Biblia inasema baadaye Petro sasa baada ya Yesu kusulubiwa, waliitwa kwamba Yesu aliwakuta kwenye kuvua samaki. Lakini akamwambia Petro, mimi nimekufanya kuwa mvuvi, mvuvi wa nini? Wa watu. Sasa aliyemuita kuwa mvuvi wa watu ameuawa. Aliyemuita kuwa mvuvi wa nini? Amefanyaje? Kifuatacho ITV kwa maana mimi nitauawa. Sasa kitu walichokifanya wakarudi kwenye uvuvi. Twende tuangalie hapo. Sawa sawa. Yohana 21. Mungu akusaidie ukielewa hapa leo utapona katika jina la Yesu. Yohana 21, tuangalie hapo kidogo. Biblia inasemaje? Yohana 21, maandiko yanasema mstari wa pili, Simon Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana wa Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wanafunzi wake walikuwa hapo pamoja. Simon aliwaambia, naenda kuvua samaki. Mwambie mwenzako, naenda kuvua samaki. Kwa nini anaenda kuvua samaki? Hana issue hapa mjini. Anaona kwamba tayari vitu vyangu vimevurugika. Kuna watu wengi baada ya kuona vitu fulani vimetokea wakahisi kwamba ndo mwisho wao. Sasa mimi nataka niwaambie kuna vitu ambavyo haijalishi umeuona mwisho, lakini bado haujafika mwisho. Hivi si mnanielewa? Lakini Mungu wangu, nasema hivi, kuna vitu ambavyo hata kama umefika mwisho kwa akili zako, lakini bado haujafika mwisho. Umenielewa? Ninachokuombea ni namna ya kuikabili taarifa mbaya ambayo imekusudiwa kukuvunja moyo na kukuondoa kwenye nafasi. Na watu wengi wanakutana na hizi taarifa. Uko ofisini, ni kweli ofisi nzima ikasema kwamba huyu mtu ni mwizi na haujawahi kuiba. Unafanyaje mheshimiwa? Bosi anajua wewe ni mwizi, wafanyakazi wenzako wanajua wewe ni mwizi, lakini haujawahi kuwa mwizi. Tayari taarifa mbaya ipo hapo. Unafanyaje? Unaacha kazi? Unafanyaje? Kanisa, si mnaelewa lakini kitu ambacho nakizungumza. Unaikabilije taarifa mbaya? Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ulikuwa mtu wa nafasi kubwa, nzuri, lakini imetokea. Maana kitu kikishatokea hauwezi kupambana nacho. Imetokea, wamekuondoa. Unajua kinachoniumiza roho, nimeona watu wengi sana. Kwa unakuta maamuzi mengi ambayo tunachukua ni ya hasira kuweza kupambana na nini? Na mazingira. Hivi mnanielewa wapendwa? Mnanielewa wapendwa? Kuna mapando mengi sana tusipoyang'oa leo yatawatesa. Yatafanyaje? Yatawatesa. Unaweza ukafikiria umelogwa, lakini haujalogwa. Ni wewe mwenyewe umepanda. Umenielewa?
Unafikiria kabisa, unasema hapa watu wananichezea, wananiloga kabisa, kuna kitu kinafanyika hapa. No, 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 no. Kama wewe ulikuwa muombaji, umeelewa? Ulikuwa muombaji, wakakusema huyu ni mzinzi, huyu anafanya hivi. Unasikia ile taarifa inapoingia ndani yako. Kuna mwingine anasema na mimi kanisani siendi. Na huyu mtu upako aliokuwa nao ulitegemea kanisa. Maanake ukikaa mbali na kanisa ule upako haupo. Ngoja niwafundishe kitu na nilishafundisha hapa. Nikasema kuna watu ambao wameumbiwa kupata faida wakiwa kwenye changamoto. Yaani ndoa yake ni mwiba, lakini ameumbiwa kunenepa hapo. Akiondoka kwenye ndoa anakonda. Mwambie mwenzako ukweli. Mwambie ukweli. Ndugu yangu, mimi nakuhakikishia. Yaani kuna mtu, si ndivyo? Kuna mtu, si ndivyo? Ndoa ni kichomi, lakini ananenepa. Anapigwa, lakini anafanyaje? Alogwe sasa aseme mimi ndoa naiacha. Kesho nakuta shingo iko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ninaeleweka kitu ninachokifundisha? Naeleweka kitu ninachokifundisha? Yaani kuna vitu ambavyo ili viwe lazima vipite hapo. Ndio maana Daudi anasema katika shida yangu nalimlilia Bwana na Bwana akaniweka panapo nafasi. Shida inazaa nafasi. Unajua kuna vitu vinaweza vikatokea na adui akavipitisha ili kukukatisha tamaa. Unavyokata tamaa ndivyo unapopishana na gari ya mshahara. Nisikilize, hatutakata tamaa kupishana na gari ya mshahara. Haijalishi taarifa zilizoko hapo, tutakomaa mpaka kieleweke Bwana. Si tunaelewana? Si tunaelewana? Yesu aliwafundisha sana mitume, aliwaelekeza sana, ila baada ya yeye kuuawa akili iligoma. Unajua kuna watu akili zimegoma. Yaani baada ya mume kufa na yeye akafa, hawezi kufanya tena biashara kwa sababu mume amekufa. Hiyo akili inatakiwa ifufuke tena katika jina la Yesu. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Au haujaonaga praise inaweza ikafa kwa sababu mwalimu wa kwaya ameondoka? Eh? Yaani achomoke mwalimu, achomoke mwanafunzi, ngoma inatakiwa ibaki pale pale. Oho, Bwana asifiwe. Achomoke nani? Achomoke nani? Ngoma inabaki wapi? Ngoma inabaki wapi? Umenelewa? Umenelewa? Akiondoka bosi hatusemi kwamba mambo yamekufa. Mimi nitakuwa bosi. Kuna mtu anaweza kufikiri kwamba bila yeye hauwezi kupumua. Kwa hiyo unapokaa hapo anaendelea kukutesa tu. Lazima atambue unalindwa na Mungu bana. Mimi hicho ndo nachotaka. Hicho ndo nachotaka. Umeelewa? Umeelewa? Ndio maana Yesu pamoja na uyesu wake. Yesu wangu we. Hebu sema Yesu. Pamoja na uyesu wake. Pamoja na nini? Na ubabe wake na mambo yake yote. Hakuna sehemu alipojitamba. Akawaita wanafunzi, akawaambia, yafaa mimi niondoke, ili ninapoondoka mimi aje Roho Mtakatifu. Alafu hakuna mahali alipotuambia kwamba Roho Mtakatifu ni mdogo kuliko yeye. Na ili Yesu kujishusha akasema, mtafanya mengine ambayo hamjawahi kuyafanya nikiwepo. Sasa ni nani ambaye anajifanya asipokuwepo unakufa? Mwangalie. Mwangalie tena. Mwangalie tena. Mwangalie tena. Yesu wangu we. Bwana asifiwe. Uimbe usiimbe, imetoka. Upige kinanda usipige, imetoka. Uhubiri usihubiri, imetoka. Hakuna atakayemzidi master ambaye ni Yesu. Ukishindwa kunyenyekea, tembea. Tunataka kujenga watu wanyenyekevu, wanaelewa nafasi zao, wanaelewa nafasi zao. Haijalishi ni maskini, haijalishi ni tajiri, lakini unaweka heshima kwamba kuna sababu ya yeye kuwepo hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Hivi tunaelewana pendo? Tunaelewana pendo?